Na hii ni Sister Asta.
Sister Asta.
Riwaya hii imeandikwa na kutungwa na Abyas Mzigua, anayepatikana kwa mawasiliano ya simu kwa namba 0688 58 90 70.
Riwaya hii imeandikwa na Abyas Mzigua, anapatikana kwa mawasiliano ya simu kwa namba 0688 58 90 70.
Imeletwa kwenu na sisi hapa Simulizi Club, tunaopatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la Simulizi Club.
Imeletwa kwenu na sisi hapa Simulizi Club tunaopatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo la Simulizi Club.
Pia unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kwa WhatsApp namba 0743 21 75 23.
Pia unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kwa WhatsApp namba 0743 21 75 23.
Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ili kuendelea kupata burudani mbalimbali za simulizi kama vile chombezo, riwaya za kutisha, upelelezi, ujasusi, vichekesho, mapenzi, maisha na nyingine nyingi.
Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ili kuendelea kupata mbalimbali kama vile chombeza, riwaya za kutisha, upelelezi, ujasusi, vichekesho, mapenzi, maisha na nyingine nyingi.
Hapa pa Simulizi Club.
Hapa Simulizi Club.
Ingia sasa YouTube, andika neno Simulizi Club na utakuwa moja kwa moja kwenye uwanja safi na salama wa simulizi zilizosimuliwa kwa makini na wasimuliaji wenye uwezo wa kipekee.
Ingia sasa YouTube, andika Simulizi Club moja kwa moja kwenye uwanja safi na salama wa simulizi zilizosimuliwa kwa makini na wasimuliaji
Sehemu ya 8 tunaona Dox anatoka kwenye jina la Dox mpaka Juma Makame, anaenda zake Zanzibar. Huko anapokelewa na kaka yake ambaye anaitwa Yahaya Makame. Nini kitaendelea? Basi kaa hapo hapo, endelea kuenjoy simulizi tamu na msimulizi wako mwenye sauti maridhawa kabisa. Na hii ni sehemu ya 9 ya Sister Asta. Nilikuwa kama mkimbizi, nilibaki mule chumbani nimejikunyata, mikono yangu imekumbatia miguu. Niligeuza macho huku na huku kuangalia mandhari ya kile chumba. Kulikuwa hamna taa zaidi ya koroboi zenye mwanga hafifu mno. Nje nilikuwa nikisikia hatua zisizokwisha. Akili yangu ikabeba tafsiri kuwa dirisha haliko mbali na njia. Hapa nikipiga kelele naweza kukosa hata kunisaidia kweli? Akili yangu ilijiuliza ikitafakari jambo hilo. Niliona ndio namna rahisi ya kupata msaada. Nilihisi kama mule chumbani kulikuwa nimewekwa tu, lakini kuna dhamira mbaya iliyokuwa imesimama mbele yangu. Niliinuka. Sijasogeza dirisha ili nihakikishe ikiwa ni njia kweli. Mlango wa kile chumba ulifunguliwa. Alikuwa ni yule mwenyeji wangu. Alishamaliza ibada. Nilirejea kuketi chini. Labda hakuhisi chochote baada ya kunikuta niko wima, ama aliamua kunipotezea. Yule jamaa akanikaribisha, akaniambia kuwa yeye ni kijana wa serikali, lakini hakuna mtu hata mmoja katika hilo anamfahamu. Anatokea katika kitengo nyeti cha idara ya ushushushu. Yule bwana alinihisi kuwa mtulivu, akiniahidi kupata chochote kile ambacho ningehitaji. Muhimu niishi ndani ya maelekezo. Yahaya Makame aliniambia hilo jina si jina lake halisi, analo jina lake, wala yeye si kijana wa Zanzibar. Alipandikizwa tu huko na kazi yake ni kuihudumia serikali. Alionekana kuyafahamu mengi kunihusu mimi, ila yeye hakuruhusu nilijue hata moja la kwake. Ndani ya ile nyumba alikuwa akiishi peke yake. Tangu siku hiyo tukawa wawili, mimi nikibeba uhusika wa mdogo wake Makame, na watu wote katika eneo lile la Kijangwani walidumu wakifahamu hilo. Kijangwani ni jina la mtaa alipo makazi ya yule kaka yangu wa kupachikwa, Bwana Yahaya Makame. Shughuli ya kiuchumi ya huyu jamaa ni uuzaji wa mishikaki ya kuku na samaki maeneo ya Forodhani. Tulikuwa tukitoka kwa miguu na kupitia mitaa darajani kwa kukatiza barabara ya Karume mpaka Forodhani kila jioni ili kufungua biashara. Wenyeji wakapaita kwa ufupisho wa mazoea, Foro. Lilikuwa ni eneo lenye mkusanyiko mkubwa sana wa watu, tena kutoka maeneo tofauti tofauti. Kiukweli nilijikuta nikivutiwa na yale mazingira. Mawazo hasi yote ambayo awali yalikuwa yakinizonga kichwani mwangu yakafutika. Mawazo ya kutoroka. Ukarimu wa Yahaya Makame ukanifanya nijihisi kweli niko na kaka yangu. Tuliamka pamoja na kuzungumza mengi kuhusu Zanzibar. Ni katika kipindi hicho ndipo nilipojifunza kuwa unaweza ukawa mbali na mtu kwa makusudi kabisa ili uwe karibu naye. Ndiyo, mimi nilikuwa mbali na wazazi wangu kwa makusudi ili wasije wakauawa wakaenda mbali zaidi. Nilijitenga nao ili wawe salama. Starehe mpya ambayo nilimkuta nayo Yahaya Makame ni kupenda kusoma vitabu, hasa vya riwaya. Na huwa anapenda kusoma katika simu yake. Nami nikajikuta naingia katika ulevi huo, nikawa mpenzi wa riwaya za kipelelezi na maandishi tuliokuwa tukimsoma kwa wingi, huku tukijikuta tukizijadili kabisa kazi zake ni Abyas Mzigua. Kila nilipokuwa nikimsoma huyu jamaa, moyo wangu ulikuwa ukilipuka ukitamani nimtafute na nimsimulie kuhusu mkasa uliokuwa umenikumba.
Ilisalia hivyo kuwa matamanio mpaka ilipokatika miaka miwili kuelekea watatu, ambao ndio ulikuwa wa mwisho. Waswahili wakadai kuwa haja ubana zaidi mhanga anapokaribia choo. Hawakukosea. Ilikuwa ni jioni, mitaa ya Forodhani. Alikuja mteja amevaa mavazi yake ya stara, mavazi ya kanisa, ana asili ya kizungu. Alinunua mshikaki wa samaki akalipa shilingi 10,000. Ndugu yangu Makame hakuwa na chenji karibu, ikabidi aniache na yule mteja ili yeye akaangalie namna ya kuishughulikia changamoto ile. Yule mzungu alikuwa akinitazama sana. Are you okay? Kisha akaniuliza. Mimi Kiingereza kinapanda mno, kumbuka ni msomi mwenye shahada yangu. Nilimjibu, I'm fine. Sikutaka mambo mengi, nikanyamaza. Bado yule mzungu aliendelea kunitazama sana hadi aliporejeshiwa pesa yake aliyokuwa akidai na kuondoka. Bwana Yahaya Makame alivyorejea nilimweleza, akaniambia pengine ni mtu tu, huenda alikuwa ananifananisha. Lile jibu lilinikifu, nami nikapotezea. Mara akaja mtoto kwa kasi kweli kweli, yuko tumbo wazi yule mtoto. Alikuja na kikaratasi huku akikimbia na kunikabidhi mkononi. Yule mtoto hakusema lolote, aligeuka na kuondoka zake. Nilipokifungua kilisomeka hivi: Sister Asta hapa, see you soon. Nilikidondosha kwa uoga kuhisi kama vile mifupa yangu yote mwilini ilikuwa ikipondwa pondwa. Yahaya Makame alipokiokota akaanza kuangalia kulia na kushoto. Alikuwa akitafuta kisichoonekana. Muda huo huo ukawa ndio mwisho wa biashara kwa siku. Tuliifunga haraka sana tukarudi nyumbani. Simu zikapigwa na kupigwa. Yahaya Makame alikuwa akiuliza kuhusu Sister Asta. Jibu alikuwa akipewa ni kwamba ameshafariki. Sasa kile kikaratasi kilitoka kwa nani? Nani mwingine alikuwa akinifahamu kwa jina la Doksi? Hilo lilikuwa fumbo. Fumbo hilo likatusukuma mimi na Makame tukae chini na kumtumia ujumbe huu mwandishi mtunzi AbyasMsigwa kuhusu kilichonikuta. Sasa hivi ikiwa ni wiki imekatika tangu nilikipokee kile kikaratasi, ikiwa kuna lolote ambalo litajiri, basi nitatuma tena ujumbe kama huu kwa mwandishi ili hadhira yake ipate kujifunza. Ni mimi msimuliaji wako ambaye tangu mwanzo wa mkasa huu sikuthubutu kukutajia jina langu halisi, na hata sasa sitalitaja kwa usalama wangu. Dox linatosha sana. Natumai lipo la kujifunza limepatikana kichwani mwako. Sasa imesalia miezi kadhaa kati ya ile miaka mitatu ambayo nilielekezwa, na wazazi wangu pia huko waliko wameripotiwa wako salama. Nasisitiza, likija kujili lolote lingine hapo katikati, kalamu ya mwandishi huyu itazungumza nanyi. Na huu ndio mwisho wa Sister Asta. Mimi sina cha kuongeza zaidi ya kuwashukuru sana kusikiliza sauti hii maridhawa kabisa kutoka hapa Simulizi Club. Tukutane tena katika simulizi nyingine nyingi sana. Usikose.